Kwa hiyo kumbe kuna wanaume wa aina mbili, wenye hela, wasiokuwa na hela. Ambao hawana hela chakula chao kikubwa ni chipsi, ambao wana hela ndo huwa wanapika majumbani mwao.
Chips. Aya, wengi huwa wanapika.
Na ni vitu gani huwa wanapenda kupika au wenye hela sasa?
It depends, unakuuliza unapenda kutumia nini? Yeah, ndo hapo utakuta nikupikie pizza maybe.
Mm. Mm.
Okay, penda tambi labda imechanganywa na nyama ya kusaga.
Mm.
Yeah, yani unakula kitu ambacho very different au kinakuwa na sijui nisemeje.
Mayonnaise.
Yeah, yani ni chakula kitamu.
Mm.
Ya almost inakuwaga chakula ni kitamu.
Okay. Kwenye geto la msela ulizungumzia kama kitu kama feni.
Hiyo lazima. Yani lazima kwa sababu wengi wamepanga kwenye vyumba vya bei rahisi vya kuafford kulipia kodi.
Mm.
Kwa hiyo unafika pale unakuta mapazia pale, yaani chumba ni kimoja ila kimebeba kila kitu.
Mm. Mm. Okay.
Ya, kuna kindoo cha kuogea, kuna vindoo vya kuwekea maji ya kunywa, kuna vindoo vya kubeba maji ya kuoga, umomo kuna kitanda, hapo hapo kuna sebule, kuna dressing table, kuna chumba kimoja ila kimebeba kila kitu.
Mfano vitu gani? Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye ndo anakuelekeza kaa hapa au tumia hichi au usitumie hichi. Yeah.
Mm.
Tofauti na mwanaume wa kishua kwamba unafika pale anakwambia basi kwanza pale hawaiti eti msalani sijui wapi.
Mm. Mm.